Habari gani tena mtazamaji wa J&R Mtita TV, ambaye wewe umekuwa rafiki mpendwa na mdau mkubwa kufuatilia kipindi hiki cha Vijana na Injili. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki sana kwa namna ya pekee. Leo tena tuna somo zuri kabisa lenye kichwa kinachosema kwa nini maombi yako hayajibiwi? Kwa nini maombi yako hayajibiwi? Wakati mwingine tumekuwa tukiomba kwa namna tofauti tofauti, lakini basi maombi nayo yamekuwa hayajibiwi. Hivyo leo tuna somo zuri linalosema kwa nini maombi yako hayajibiwi. Kabla hatujaendelea zaidi, tuombe rafiki yangu mpendwa. Asante Mungu kwa masaa haya, jina lako litukuzwe sana. Wakati huu tunapoenda tena kujifunza somo hili zuri, tufundishe mwenyewe kwa Roho yako Mtakatifu katika Kristo Yesu, amina. Katika maisha yetu mtazamaji, wengi tumekuwa na mfumo wa kuomba kama ilivyokuwa kawaida. Tumeomba kwa wanadamu wenzetu ili tuweze kupata vitu fulani, lakini pia tumeomba hata kwa Mungu ili aweze kututendea mambo fulani. Wengi tumeomba kwa namna tofauti tofauti, lengo ikiwa ni kufanikiwa kwa kile ambacho tuombacho. Hivi leo tuna somo linalosema kwa nini maombi yetu hayajibiwi. Maombi ni kupeleka au kuwasilisha haja zako mahali unapoona ni sahihi na unaweza pata ufumbuzi wa jambo hilo au wa haja zako. Fungu kuu linalobeba somo hili ambalo tunaenda kujifunza kwalo linapatikana katika kitabu cha Mathayo 7 na ule mstari wa 7. Nitaisoma mtazamaji. Nalo linasema hivi: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kama ilivyokuwa kawaida, Mungu ametuambia ya kwamba tuombe tutapewa, tutafute tutaona, tubishe tutafunguliwa. Sasa wakati mwingine mbona tunaomba na hatupokei? Wakati mwingine mbona tunabisha na hatufunguliwi? Ni nini ambacho kinatokea? Au ni shida gani ambayo inasababisha mpaka maombi yetu hayajibiwi? Katika somo hili mtazamaji, tutaenda kuangalia ni sababu zipi. Hivyo watu wengi leo kulingana na changamoto wanazozipitia, imefika saa fulani wakaamua kuomba. Wamepeleka haja zao mahali wanapoona ni sahihi na wanaweza kupata utatuzi wa kile ambacho wanaomba. Watu wengi leo wamepeleka shida zao mahali ambapo sio sahihi, na ndiyo maana maombi yao yameshindwa kujibiwa. Tena Bwana Mungu anachukizwa sana na ile hali ya kupeleka maombi ambapo sehemu haitakiwi au kuomba kwa namna ambavyo isivyostahili. Katika somo hili tutaenda kuangalia ni kwa jinsi gani ambavyo maombi yetu hayajibiwi. Wengi wanaomba kwa masanamu, wengi wanaomba kwa mizimu, wengi wanaomba kwa miti na milima mikubwa, nao wanahitaji kuweza kupata majibu ya maombi yao. Wengine wanaomba hata kwa wale wapiga ramli. Sasa Mungu anachukizwa sana na hizo sehemu, na mwisho wao huwa ni mwisho mbaya na wenye majuto. Mungu anahitaji tuombe kwake kwa namna ya pekee, ili ya kwamba tunapokuwa tukiomba kwake kwa ambavyo inastahili tuweze kupokea. Nguvu inayopatikana katika maombi kwa Mungu itatutayarisha kwa ajili ya majukumu yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Majaribu ambayo tunaonyeshwa kila siku hufanya maombi kuwa jambo la lazima. Hivyo hatuombi tu kwa sababu Mungu anatufurahisha, hatuombi tu kwa sababu Mungu ametufurahisha. Ni katika maombi tunaishi na ni katika maisha tunaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndiyo imekuwa kawaida katika maisha yetu. Sasa watu wengi wameendelea kuomba, lakini imefikia hatua fulani maombi yao hayajibiwi. Sababu ni nini ya kutokujibiwa maombi yao? Ninaamini umeomba kwa muda mrefu sana mtazamaji. Ninaamini umeomba kwa kipindi kirefu na imefika saa fulani hata maombi yako yameshindwa kujibiwa. Huenda ni kwa rafiki yako, huenda ni kwa ndugu na jamaa, lakini hata kwa Mungu. Wakati mwingine maombi yako umeyapeleka kwa Mungu, imefika saa fulani maombi yako hayajibiwi, na hata wewe mwenyewe unajishangaa ni kwa nini maombi yangu hayajibiwi. Ziko sababu ambazo zinapelekea wewe kutokujibiwa maombi yako. Yako mambo ambayo ukiyafanya yatapelekea wewe kutokujibiwa maombi yako. Hivyo unapaswa kuyazingatia mambo ambayo leo nitakueleza katika somo hili, ili ya kwamba kila unaloomba kwa dhati, kila unaloomba kwa Mungu uweze kupokea. Mambo yafuatayo yanasababisha wengi kutokujibiwa maombi yao. Ni mambo gani hayo? Yaepuke sasa, maana Mungu anahitaji kujibu maombi yako. Yako mambo mengi sana. Mambo hayo ni haya mtazamaji, ambayo nitaenda kuyataja hapa. Baadhi ya mambo hayo yanayofanya watu wengi kutokujibiwa maombi yao ni haya yafuatayo. Moja, kuishi maisha maovu. Watu wengi leo wanaishi maisha maovu. Hivyo kwa kadri ambavyo utaendelea kuishi maisha maovu, hivyo ndivyo ambavyo maombi yako hayataweza kujibiwa.
Ukisoma Mithali 28 mstari wa 9, ukisoma Isaya 1 mstari wa 15 hadi wa 17, inaelezea ni jinsi gani ambavyo wanadamu wanapokuwa wakitenda maovu. Inaelezea ni jinsi gani wanadamu wanapokuwa wanatanga mbali na Mungu, ni jinsi gani wanadamu wanapokuwa wakitenda maovu maombi yao hayatajibiwa. Hivyo sababu mojawapo ya kukufanya wewe kutokujibiwa maombi yako ni kuishi maisha maovu. Jambo la pili, jambo lingine ambalo linapelekea maombi yako kutokujibiwa, kabla sijalitaja hilo, ni kwamba unapaswa kuendelea kuishi maisha matakatifu ili ya kwamba kila ombi unaloomba Mungu aweze kulijibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, kwa kipindi kile wakati wa Sodoma na Gomora, Lutu aliishi maisha fulani ya kumpendeza Mungu katikati ya watu ambao walikuwa wanatenda mabaya. Saa inafika Lutu anaamua kuishi maisha matakatifu pamoja na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu na wewe anatamani uweze kuishi maisha matakatifu. Mwambie mtoto yako ya kwamba wa kike na wa kiume, ulimwengu umehalalisha kila aina ya uovu katika ulimwengu huu, lakini yeye sio wa ulimwengu huu, kama ambavyo Lutu na watoto wake waliamua kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkumbushe ya kwamba ulimwengu huu una kila aina ya uchafu, lakini yeye ajitahidi kuishi maisha matakatifu kama ambavyo Lutu aliamua kuwafundisha watoto wake. Nawe mzazi, mfundishe mtoto wako asiishi maisha maovu, maombi yake aweze kujibiwa. Jambo la pili, kuomba pasipo imani. Kuomba pasipo imani. Yakobo 1 na ule mstari wa 6 hadi wa 7. Mtazamaji, ukiomba pasipo imani kwa Mungu, Mungu anasema ya kwamba maombi yako yatapeperushwa. Maana Mungu anahitaji mtu mwenye imani anayemwendea ya kwamba nitatarajia kupokea jambo fulani kutoka kwa Mungu. Ni ya kwamba mkumbushe mwanao ya kwamba ulimwengu umehalalisha kila aina ya uchafu, lakini ni kwamba wewe yau yeye anapaswa kuishi maisha matakatifu kama ambavyo Lutu aliamua kuishi maisha matakatifu pamoja na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuomba pasipo imani, jambo jingine la pili. Mtazamaji, sikia. Unapokuwa unaomba pasipo imani kwa Mungu, tegemea kutokupata jambo lolote. Ukisoma kile kitabu cha Yakobo 1 na ule mstari wa 6 hadi wa 7, maandiko matakatifu yanasema, ila naombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kwamba atapokea kitu kwa Bwana. Inayo mtazamaji ni ya kutafakari sana. Sikia, Mungu anatuambia ya kwamba unapaswa kuomba kwa imani. Unapokuwa ukimwendea Mungu, tambua ya kwamba Mungu ana uwezo wa kutenda. Tambua ya kwamba Mungu ana uwezo wa kutimia shida zako. Hivyo ukimwamini Mungu ataweza kukutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatuambia kwamba unapomwendea Mungu pasipo imani ni sawa sawa na wimbi la bahari linapeperushwa. Sikia, Mungu anahitaji leo tufuate mfumo mzuri sahihi. Tunapokuwa tukiomba tuweze kupokea muujiza wa mambo ambayo tunaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa unafuata mfumo wa Mungu, sikia, hautaenda sehemu yoyote ile kuhangaika kuomba ili kupokea jambo lako. Ukifuata mfumo huu, Mungu tayari amekupatia mfumo. Nami nakupendekezea mfumo huu leo ukaufuate ili ya kwamba uweze kupokea mambo yako ambayo naomba kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila jambo unaloliomba kwa imani, amini ya kwamba unalipokea. Jambo jingine la tatu ambalo linapelekea wewe kutokujibiwa maombi ni hili hapa mtazamaji. Kuomba nje ya mapenzi ya Mungu. Watu wengine leo wanaomba nje ya mapenzi ya Mungu. Yaani anaomba wakati mwingine kwa ajili ya kuendelea kujinufaisha yeye mwenyewe. Wakati mwingine unapoomba nje ya mapenzi ya Mungu, Mungu hataweza kujibu maombi yako. Ukisoma kile kitabu cha Yohana wa kwanza 5 na ule mstari wa 14, Mungu anasema ya kwamba tunapoomba nje ya mapenzi ya Mungu tutegemee ya kwamba hatutaweza kupata jambo lolote. Watu wengine tunakuwa na chuki na watu wengine, tutegemee ya kwamba hatutaweza kupata jambo lolote, maana Mungu anahitaji tuombe ndani ya mapenzi yake. Bwana Yesu sana. Yako mambo kadhaa ambayo nimeorodhesha hapa mtazamaji, ninaamini ya kwamba yatakubariki endapo ukiamua kuyazingatia hayo, basi kila ombi ambalo utaomba kwa Mungu utaweza kupokea. Kama ambavyo watu wengi leo tunaomba mambo mbalimbali kwa Mungu, lakini tumeshangaa ni kwa nini hatujibiwi. Watu leo tumeumwa, watu leo wamepata shida mbalimbali, wengine wamehangaika huku na kule, ni kwa sababu tu wameshindwa kufuata mfumo sahihi wa Mungu. Mungu yuko tayari kutujibu maombi yetu endapo tutafuata mfumo huu. Jambo jingine, Yohana wa kwanza 5 mstari wa 14, kuomba nje ya mapenzi ya Mungu. Jambo la nne, kuomba bila kuondoa mafundo ya watu waliokukosea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Marko 11 mstari wa 24 hadi 26. Unapokuwa ukimwendea Mungu, una mafundo ya watu wengine waliokukosea. Maana yake ni kwamba watu wengine ambao hujaruhusu msamaha ndani yako, watu wamekukosea, mmekwazana kwa mambo mbalimbali. Sikia, unapomwendea Mungu pasipo kuondoa hayo mafundo, Bwana hatakusamehe. Mungu anasema hivi, sameheaneni ninyi kwa ninyi. Mnapokuwa mkisameheana dhambi zenu, maana yake ni kwamba yeye naye ataweza kukusamehe dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Msamaha ni jambo la msingi sana katika maisha ya mwanadamu. Maana yake ni kwamba unapaswa kumsamehe mwanadamu mwenzako. Unapokuwa ukimwendea Mungu, hauna fundo lolote la mwanadamu mwenzako aliyekukosea, jambo lako litaweza kujibiwa kwa haraka zaidi na kwa wepesi zaidi. Mungu yuko tayari kukujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tano, kuomba kwa namna isiyostahili. Kasome Mathayo 6 na ule mstari wa 7. Mfano, waabudu mizimu, watu wa mataifa wanaabudu kwa namna ambayo haifai. Kuomba kwa namna isiyofaa, Mungu hataweza kujibu maombi yako. Sikia, kipindi fulani Danieli mtumishi wa Mungu aliweza kuomba kwa Mungu na Mungu akamjibu. Lakini kafika saa fulani Eliya naye anaamua kuomba kwa Mungu, Mungu anamjibu. Lakini wale waabudu sanamu walipokuwa wakiomba kwa Mungu wao Baali, Mungu hakuweza kujibu. Watu wanaabudu mizimu, watu wanaabudu miti. Unapoomba nje ya mfumo wa Mungu, Mungu hataweza kukujibu. Sikia, Mungu anasema ya kwamba tuombe katika mfumo wake. Wafalme wa pili, Wafalme wa kwanza 18 mstari wa 26 hadi 28. Mtazamaji, ukisoma hapo utaweza kuona. Jambo la mwisho ni kwa nini maombi yetu hayajibiwi? Ni hili hapa. Ombi la kuomba miujiza ndani ya mambo ambayo yako. Ombi la kuomba miujiza kwa mambo yaliyo ndani ya utendaji wako. Mfano, utajiri. Wakati mwingine watu wanaomba utajiri badala ya kufanya kazi. Wakati mwingine watu wanaomba miujiza ya kutenda jambo fulani wakati hilo jambo liko ndani ya uwezo wao. Sikia, mfano, uchumi hauombewi bali ni kufanya kazi, baraka za Mungu ziongezeke zaidi na ulinzi wa Mungu uwe juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhusu masomo, hapa ni kusoma tu, na kama ni mwanafunzi unapaswa kusoma kwa bidii ukimtanguliza Mungu, ili ya kwamba Mungu naye aweze kukupatia akili za kutosha darasani, aweze kupatia uelewa wa kutosha, ili ya kwamba uweze kufanikiwa katika masomo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtazamaji, unapofuata mfumo huu, Mungu anaenda kukubariki na Mungu anaenda kujibu maombi yako. Mambo sita ambayo nimekuelezea leo yakakusaidie ukafanye badiliko mtazamaji, ukafanye badiliko la kiroho, ili ya kwamba ukiyazingatia haya mfumo sahihi wa Mungu wa kuomba, utaweza kujibiwa majibu yako ambayo unakuwa unaomba kwa Mungu. Watu wengi leo wanatafuta miujiza ni kwa sababu hawajajua mfumo sahihi wa kuomba, hawajajua ni nini cha kufanya. Mungu atusaidie sana. Tunapoelekea ukingoni mwa somo hili mtazamaji, Roho wa Mungu akuongoze kwa namna ya pekee. Unapoamua kuwa mtu wa maombi, tambua ya kwamba ukifuata mfumo huu Mungu atazidi kukubariki na unaweza kujibiwa yale ambayo unayaomba kwake. Sikia, shetani atakupiga vita kwa namna ya pekee, maana anatambua ya kwamba wewe ni mtu hodari. Na siku zote adui hapigani na mtu dhaifu, anapigana na mtu ambaye ni hodari, maana anatambua ya kwamba wewe ni hodari. Ukiendelea kuomba, maombi yatakuimarisha kiroho. Ukiendelea kuomba, shetani naye atakupiga vita, lakini sikia, lazima utashinda, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Songa mbele kwa imani mtazamaji, ukimtumaini Mungu nawe utashinda. Mungu akubariki sana mtazamaji mpendwa, unapoamua kufuata mfumo sahihi wa Mungu, unapoamua kufuata matakwa ya Mungu ili uweze kutendewa. Tunapofikia mwisho wa somo hili, Roho wa Mungu akuongoze sasa kusimama, maana yeye anatuomba tufuate mfumo wake ili tuweze kutendewa iliyokuwa mahitaji yetu. Ikiwa ni shauku yako mtazamaji kusema ya kwamba Mungu nisaidie, Mungu ninaomba unisaidie kwa namna pekee niweze kufuata mfumo huu, nami niweze kuomba lolote niweze kupokea. Mahali popote ulipo, onyesha tu hali ya unyenyekevu, ukiwa unaendelea na shughuli zako, ukiwa unaendelea na mambo yako mbalimbali, nami ninaenda kuomba kwa ajili yako. Tuombe mtazamaji. Asante Mungu, jina lako litukuzwe sana. Katika somo hili Bwana, tumeweza kujifunza mambo ya kuzingatia ili ya kwamba tuweze kujibiwa maombi yetu. Watu wengine tumeomba nje ya mfumo wako Yesu. Tunaomba tukiwa na mafundo fundo ya watu waliotukosea. Tunaomba tukiwa hatuhitaji Baba kupokea Kwa sababu tu tunaomba tofauti. Yesu tusaidie, msaidie mtazamaji Bwana anaye tutazama katika kipindi hiki, akafuate mfumo wako Yesu, ili ya kwamba kila ombi analoomba, maana wewe katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7 umesema ya kwamba tuombe lolote na tutapokea kwa jina lako. Tutie nguvu, tusaidie, msaidie mtazamaji kwa namna pekee, hata yule anayeshuti vipindi hivi Bwana naye namuweka mikononi mwako kwa namna pekee. Roho wako akamsimamie, akaongoze vyema sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina lako Yesu ninaomba na kushukuru, amina. Mungu akubariki sana mtazamaji, usikose tena kipindi kijacho. Nuru ya Mungu ikuangazie, amina.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.